Karibuni tujifunze Biblia, tujue kweli za Biblia na haya mapigo 10, mapigo 7. Kuna mapigo 10 ambayo yalikuwa Misri. Historia inajirudia na haya mapigo tena yanakuja kujirudia wakati huu ambapo mahali ambapo tunaelekea. Haya mapigo 7 yanakuja kujirudia, mapigo ambayo yatapata watu ambao wamekatana na kweli za Biblia na imani ya Biblia. Hizi mapigo 7 zitakuja juu ya watu kile walipenda kenye walipenda Mungu atawapatia hicho.
Mapigo 10 yalikuwa Misri kwa sababu watu wa Misri, Farao alikataa kuachilia watu wa Mungu. Sasa mapigo yanakuja kujirudia, lakini haya ni mapigo 7 mabaya sana, mapigo machungu, na yanakuja kwa sababu watu wamekataa kweli ya Biblia na wamekatana na Biblia, wanataka kujiongoza wao wenyewe, hataki Mungu. Sasa Mungu anawapea hayo kama mapigo kuwalipizia watakatifu haki yao. Tusome Ufunuo.
Tena tutasoma Ufunuo 16 mstari wa kwanza. Na inasema hivi: Nikasikia sauti kuu kutoka hekaluni ikawaambia wale malaika 7, enendeni mkavimimine vile vitasa 7 vya ghadhabu ya Mungu juu ya nchi. Kwa hivyo hapa hivi tunaona ghadhabu ya Mungu. Sasa Mungu ametoa agizo, ghadhabu iende mwagwe wapi? Duniani. Na inamwagwa duniani kwa sababu kuna watu wamekataa mambo ya Mungu, wanataka kujitawala wao wenyewe. Sasa ndio Mungu mwenyewe anataka kutoa hiyo ghadhabu. Sasa waambie okay, sawa, hizi ndio vitu zenye mlitaka. Sawa, sasa kila mtu aendelee na nini? Aendelee na maisha yake. Tuone mimi nimeondokea. Sasa chukueni ghadhabu, maana mlihitaji hiyo. Kwa sababu watu walikataa maonyo. Tunaona ni mapigo 7. Tutakuja kujua kwa nini haya mapigo 7 yakuwe 7. Tunaona Israeli katika Misri mapigo ilikuwa 10, lakini sasa ya sasa ni 7. Na ni mapigo mbaya sana ambayo yatamwagwa duniani. Sasa tuone ni makosa gani haya yanafanya hii ghadhabu ikuje, na kwa nini hawa malaika wanaambiwa wamwage hizo vitasa 7 za ghadhabu ya nani? Ya Mungu. Tujue ni makosa gani. Kwa hivyo tutasoma Ufunuo 14 mstari wake wa 9. Inasema hivi: na mwingine malaika wa tatu akafuata akisema kwa sauti kuu, mtu awaye yote akimsujudia huyo mnyama na sanamu yake na kuipokea chapa katika kipaji cha uso wake au katika mkono wake. Kwa hivyo tunaona hapa hivi tunaona malaika amefuata akisema mtu awaye yote akimsujudia mnyama ama kuipokea sanamu, kuipokea nini? Alama katika mkono wake. Haya, tutaendelea katika mstari wa 10. Tuendelee kusoma ndio tuelewe. Yeye naye atakunywa katika mvinyo ya ghadhabu ya Mungu iliyotengenezwa pasipo kuchanganywa na maji katika kikombe cha hasira yake, naye atateketezwa kwa moto na kiberiti mbele ya malaika watakatifu na mbele ya mwana kondoo. Kwa hivyo tunaona hasira ya Mungu itakuja kwa sababu ya watu kusujudia nini? Kusujudia mnyama. Lakini tuongelee mnyama na sanamu, najua watu wanashindwa. Hiyo nitaweka study yake, nitafundisha hiyo baadaye. Hiyo nitafundisha siku nyingine ili watu wapate kuelewa. Lakini kwanza tuelewe haya mapigo 7 ambayo yanakuja duniani hivi karibuni, ambayo kwa sababu inasemekana mwenye atakaye sujudia nini? Sanamu ama kupatikana na alama nini katika mkono wake. Na hii sanamu na hii alama ni vitu zinahusiana na ibada. Hizi ni ibada, ni vile anaongelea kuhusu symbols. Najua Biblia imeandikwa kwa mifano na Mungu anaongea kuhusu mifano. Kwa hivyo watu wakisikia mnyama ukienda katika Danieli, ni Danieli 7, ukisoma yote utaelewa mnyama anasimamia serikali na alama. Alama tunaona itatiwa. Ukienda katika Ufunuo 13, tunaona Ufunuo 13 mstari wake wa 18. Utaona hakuna atakayeweza kununua wala kuuza isipokuwa sio 17 hapo, kuanzia 17, mtu asiweze kununua wala kuuza. Hivyo ndivyo ilivyo. Kwa hivyo ni mambo yanahusiana na ibada. Tutakuja kuangalia baadaye, lakini sasa hivi acha tuangalie mapigo 10. Mapigo saba, mapigo saba, mapigo 10 ilikuwa katika wakati wa wana wa Misri, watoto wa nini wakiwa Misri, wana wa Israeli wakiwa Misri. Huko ndio mapigo 10 ilifanyika, lakini sasa yenye inakuja kufanyika ni mapigo 7 ya mwisho. Haya, sasa tuingie katika haya mapigo 7. Mapigo 7. Sasa tunaenda katika pigo la kwanza. Pigo la kwanza. Sasa pigo la kwanza ndio hili linapatikana katika Ufunuo 16. Inasema hivi: akaenda huyo wa kwanza, huyu ni malaika, akakimimina kitasa chake juu ya nchi, pakawa na jipu baya mbovu juu ya wale watu wenye chapa ya huyo mnyama na wale wenye kuishujudia sanamu yake. Kwa hivyo tunaona hapa tunaambiwa akaenda huyo wa kwanza akakimimina kitasa chake juu ya nchi, pakawa na jipu mbaya mbovu. Sasa pia tunaona mapigo ya kwanza ni jipu. Jipu. Yaani kwa Kikuyu tunaitaga ihuha. Yaani jipu mbaya, yaani na hiyo jipu itakuwa mwili mzima. Mwili mzima. Kwa nini jipu lipate watu? Kwa sababu watu waliabudu miili yao. Watu waliabudu miili yao. Kwa mfano, mtu kama ukiangalia mtu kama watu wenye wanajiita ma slay queen ama vijana wenye wame yani watu yani wenye wanajiona wako smart sana. Yani wanasema mimi siwezi simama mahali kwa mkutano asikize nini? Asikize injili ama asikize mambo ya Mungu. Unaona? Anajiuliza kama mimi nisimame mahali kama pale, nionekane aje na watu. Najua tuseme upate crusade mahali ambayo inahubiriwa kweli, unasema huwezi simama hapo. Maana nini? Yaani unajiona wewe kwa class kubwa sana, yani utaibishwa ukisimama mahali kama hapo, yani imekuwa yani wanaabudu miili yao. Jambo lingine, ulaji mbaya. Jambo lingine ni ulaji mbaya. Mtu unapata mtu anakula kama nguruwe na imekatazwa. Wanajidunga dunga mashindano na nini, wanajichora matatu, wanajiweka vitu, wanajipaka makeup, vitu kama hizo ambazo Mungu amekataza. Unajua Mungu amepeana jinsi ya venye mwili wa mwanadamu unapaswa kuwekwa katika Biblia. Mungu ameelezea haufai kufanya hii, hufai kufanya hii, hufai kukula hii, haufai kuvaa hivi, Haufai kutembea hivi, haufai nini. Kuna zile Mungu amepeana instruction ya mwili. Kwa sababu mwili ni yake, sio yetu. Na ndio maanake haya mapigo saba, hii pigo la kwanza hili linakuja kwa sababu watu wamekataa kuenenda kuweka mwili wao kulingana na vile Mungu anafanya nini? Anavyotaka. Na kuthibitisha hayo tusome. Tutasoma Wakorintho wa kwanza 6 mstari wake wa 19. Mstari wa 19 inasema, au hamjui ya kuwa miili yenyu ni hekalu la Roho Mtakatifu aliye ndani yenu, mliyepewa na Mungu, wala nyinyi si mali yenu wenyewe. Kwa hivyo kulingana na hili fungu tunaona miili yetu sio mali yetu sisi wenyewe. Kwa hivyo hatuwezi fanya vile tunataka. Tunaendelea kulingana na vile Biblia inasema. Kwa sababu miili yetu ni hekalu la Roho Mtakatifu. Kwa hivyo na inamalizia kusema sisi sio mali yetu sisi wenyewe. Kwa hivyo tunafaa kuenenda kulingana na mwenye hiyo mali, mwenye hiyo mwili anavyosema, na mwenye mwili ni Mungu, yeye ndiye aliumba. Kisoma Mwanzo. Haya ndio sababu sasa yenye hiyo mapigo, pigo la kwanza litashika wanadamu. Sababu ya kwanza ni hii ambayo hilo pigo la jipu mbaya sana litashika watu. Sababu ya kwanza ni hii. Wakorintho wa kwanza 3 mstari wake wa 17 inasema hivi: kama mtu akiliharibu hekalu la Mungu, Mungu atamharibu mtu huyo. Kwa maana hekalu la Mungu ni takatifu, ambalo ndilo ninyi, ambalo ndilo ninyi. Yaani hekalu hilo takatifu ndilo sisi. Sisi ndio hekalu kulingana na ile wajibu, kulingana na hilo andiko. Sasa ndio na Mungu anasema mtu atakayeharibu hekalu la Mungu, Mungu ataharibu mtu huyo. Na inamalizia kusema ninyi ndio hekalu takatifu, ninyi ndio hekalu. Yaani mwanadamu yote ukimwona hivi anatembea juu, ni hekalu ya Mungu. Na akikula vibaya kulingana na vile Mungu ajaelezea, kwa sababu kulingana na kukula imeelezewa venye wanadamu wanafaa kukula katika Biblia. Kuvaa imeelezewa kulingana na vile mtu anafaa kuvaa. Kutembea, yani mienendo yake ya kiroho na ya kimwili imeelezewa katika Biblia. Kwa hivyo Biblia iko na ramani yote, yani iko na menu yote ya vile mtu anafaa kuishi, vile anafaa kukula, vile anafaa kufanya nini, imeelezea kila kitu. Lakini wenye wamekataa sasa ndio watapatana na hiyo watapatana na haya mapigo saba, ya kwanza ikiwa jipu. Sasa nataka tuingie sasa pigo la pili.
Pigo la pili tunalipata katika hiyo 6, Ufunuo 16 mstari wake wa 3. Inasema hivi: na huyo wa pili akakimimina kitasa chake juu ya bahari, ikawa damu kama damu ya mfu, na vitu vyote vyenye roho ya uhai katika bahari vikafa. Kwa hivyo tunaona pigo la pili ni bahari itafanywa kuwa damu. Unaona hii bahari yote yenye mnaonaga, hizo Indian Ocean nini, yani kila bahari chini ya dunia, chini ya mbingu itakuwa ni damu, damu tupu. Hilo ni pigo la pili. Na pia pigo la tatu. Tuendelee. Mstari wa 5. Mstari wa 5. Nami nika mstari wa ni mstari wa 4, mstari wa 4, mstari wa 4. Na huyo watatu akakimimina kitasa chake juu ya mito na chemichemi za maji zikawa damu. Tunaona pigo la kwanza na pigo la pili, na tunaona pigo la tatu, pigo la pili na pigo la tatu. Ni mito, ni damu. Yaani mito na bahari zikageuzwa zikakuwa nini? Damu. Kwa nini mito na chemichemi, yaani maji yote ya dunia igeuzwe kuwa damu? Igeuzwe kuwa damu. Na tusome mstari wa 5 ndio ili Biblia yenyewe ijielezee. Nami nikasikia malaika wa maji akisema, wewe u mwenye haki uliyeko na uliyekuwako, mtakatifu, kwa kuwa umehukumu hivi. 6. Kwa kuwa walimwaga damu ya watakatifu nawe ya watakatifu na ya manabii, nawe umewapa damu wainywe, nao wamestahili. Oh, kwa hivyo tunaona walipewa damu, mito yote imegeuka damu kwa sababu walimwaga damu ya nini? Ya watakatifu. Yaani wakati wenye watakatifu wanaenda kuhubiri Injili wanauliwa, wanapigwa, wanachinjwa. Hata kila mtu ako na historia vile watakatifu wamechinjwa. Na dunia yote itageuzwa ikue damu. Yaani kila maji yote unaenda kuchota kila mahali itakuwa damu. Lakini watakatifu yao itakuwa sawa. Ya watakatifu itakuwa sawa kwa sababu bado hii mapigo ikiendelea watakatifu watakuwa kwa hii dunia. Sasa tu waovu watakunywa damu na watakatifu wakunywe damu, hapana. Ya watakatifu itakuwa sawa kwa sababu Mungu atakuwa anawalinda. Lakini watu wote watenda dhambi na wenye wamekubaliana na kuabudu sanamu na kupokea chapa katika mkono. Na hiyo tumesema ni mambo ibada, na watu wengi wajui chapa itapatwa aje, wanadhania ati ni microchip.
Wana wengine wanadhania ati nini mark of the beast ama mnyama ni nini, ni sita sita. Hizo ni mifano. Sita sita hizo ni mifano na nini hizo nitakuja kufundisha baadaye ndio ili watu waelewe. Lakini wacha kwanza tufundishe hii mapigo saba ambayo inakuja kuipata dunia. Kwa hivyo tunaona dunia nzima, maji yoyote, mahali yoyote inapatikana maji. Tumesema watakatifu yao itakuwa sawa, itakuwa wakichota yao itakuwa inarudi sawa. Lakini ya muovu yote itakuwa damu. Kwa sababu ya nini? Waliua. Hiyo damu Mungu anawapea sasa waikunywe. Si mliua, kunyweni hiyo damu. Na kwa sababu ni dunia nzima itakuwa damu, maji, na sio kila mtu atasema aliua. Kwa sababu ni dunia mzima. Lakini kuna ovu, lakini uovu wao hukuwa kuua. Uovu yao tu ilikuwa ibada. Najua wao watakunywa damu kwa nini? Kwa sababu wamekubaliana na ibada yenye iliua watakatifu. Ukikubaliana na ibada yenye iliua watakatifu, hata unahesabiwa hata wewe ni mua. Kwa sio lazima uchukue panga ufanye nini? Uue. Hapana, ulikubaliana na wenye waliua kwa sababu ulikubali ibada yao. Ulikubali ibada yao. Ibada ya Mungu watu walikataa. Ibada ya Sabato ambayo Mungu ndiye aliileta na iko katika Kutoka mstari wa 20 iko mpaka saa hii. Hata ukienda Ufunuo, hadi Ufunuo iko. Nitakuja kujifundisha hata iko yenye nimefundisha, nitakuja kufundisha Sabato. Mambo inahusiana na ibada ya kweli. Kwa hivyo watu wengine wenye wako husika na kuua watakunywa maji yao itageuzwa kuwa damu na watapatwa na ile mapigo ya majipu kwa sababu walikubaliana na ibada yenye ilifanya nini? Yenye iliua watakatifu. Na tena walikataa kutii miili yao. Yaani walikataa kutii sheria za Mungu za afya na vile wanafaa kuenenda kimiili, ndio manake wanapatwa na mapigo ya jipu, na ndio manake damu inageuka dunia nzima, watakunywa damu kwa sababu walikubaliana na ibada yenye iliua watakatifu wa Mungu. Kwa hivyo watahesabiwa dhambi na watahesabiwa na uuaji kwa sababu walikubaliana na ibada ya wenye waliua watakatifu. Mkikubaliana na hiyo ibada, hata unakuwa tayari wewe ni nini? Pia ni muuaji, unahesabiwa katika wauaji hata kama hukuchukua kisu ukaua. Haya, sasa tunaingia katika pigo la nne. Pigo la nne bado itapata wanadamu. Nalo tunapata katika Ufunuo 16 mstari wake wa 8 inasema, na huyo malaika wa nne akakimimina kitasa chake juu ya jua, nalo likapewa kuwauguza wanadamu kwa moto. Mstari wa 9, wanadamu wakauguzwa mauguzo makubwa, nao wakalitukana jina la Mungu aliye na mamlaka juu ya mapigo hayo, wala hawakutubia wala kumpa utukufu. Yaani pigo la nne ni jua. Jua itawaunguza kwa sababu gani? Sababu ni hii: watu waliachana na ibada ya Mungu wakaenda katika ibada ya shetani ambayo imeletwa na mwanadamu, ibada ya jua. Watu wameachana na ibada ya Mungu wakaenda katika ibada ya jua. Namaanisha nini nikisema ibada ya jua? Namaanisha sun worship. Ibada ya Mungu ni gani? Ibada ya Mungu inapatikana katika Kutoka 20 mstari wake wa 8. Inasema, ikumbuke siku ya Sabato itakaze, siku sita fanya kazi, lakini siku ya saba ni Sabato ya Bwana Mungu wako. Lakini shetani naye akakuja na ibada yake ya kwanza, siku ya kwanza ya juma, akaiweka kwa watu. Watu wakaachana ibada ya Mungu, wakaenda katika ibada ya mwanadamu, ibada ya jua ambayo inajulikana kama Sunday worship. Hiyo ni ibada ambayo si ya Mungu, ililetwa na mwanadamu na ambayo mwanadamu alitoa kwa shetani. Hiyo ni mamlaka ya shetani wao inafanya kazi. Ndio manake pigo la saba, pigo la nne, la tano, I mean pigo la tano ni pigo la jua. Jua litawaunguza watu kwa sababu mlikataa ibada, watu walikataa ibada ya Mungu wakaenda katika ibada ya jua.
Sasa Mungu sasa anaachilia jua liwachome. Hiyo ndio sababu ya ibada, kwa sababu wapagani walikuwa wanaabudu jua kitambo. Hiyo ibada ikakuja saa hii watu wakadanganywa ati ni ya Wakristo. Hakuna ibada ya Mkristo inafanywa siku ya kwanza ya juma ama Sunday. Hakuna ibada kama hiyo. Siku ya kwanza Sunday worship, hiyo si ya Mungu. Ndio manake Mungu hiyo katika hiyo mapigo ya pigo la tano atawapatia jua, kwa sababu watu walikuwa wanaabudu jua. Najua watu ni kudanganywa, wamedanganywa, wajui kama ni ibada ya jua huwaga inaendelezwa na si ya Mungu, ni ya shetani. Nitasoma
Ezekieli 8 mstari wake wa 16.
kuweka ushahidi. Akanileta mpaka ua wa ndani wa nyumba ya Bwana, na tazama, mlangoni pa hekalu la Bwana, katika kati ya ukumbi na madhabahu, walikuwako watu kama 25 wamelipa kisogo hekalu la Bwana, na nyuso zao zimeelekea upande wa mashariki, nao wanaliabudu jua. Wanaliabudu jua. Yaani unaona sasa, hii ndio ibada yenye waga inaendelea. Hawa watu walikuwa wanaabudu jua, na ndio ilikuja ndio inaendelea mpaka saa hii ya Sunday worship. Ndio maana unaona pigo la tano ni jua litawaunguza watu, kwa sababu Mungu sasa atasema, wewe si ndio mlisema ni Mungu wenyu, wacheni niwape Mungu wenyu sasa. Sasa itachoma watu kabisa. Inachoma watu, na saa hiyo kifo imeondolewa, hakuna kukufa. Hakuna kukufa. Unachomeka, unachomeka na ukufi. Hiyo ni pigo la maji imeshafanywa damu, uko na kiu, huwezi kunywa, ukikunywa ni damu kwa sababu waliua watakatifu. Kitu ya uko na majipu kwa sababu watu walikataa waliharibu hekalu la Mungu ambalo tuliona hekalu la Mungu. Miili yetu ni hekalu la Mungu, na Mungu anasema atakayeharibu hekalu la Mungu atamharibu mtu. Kwa hivyo haya mapigo, kutakuwa na mtu ako na jipu, maji imegeuka imekuwa damu. Sasa ukitaka maji labda uikunywe ikiwa damu, na ujue ni damu ya kabisa, ina test damu. Kwa hivyo hata ukitaka kunywa huwezi kunywa, ni test, yani kitu mbaya, huwezi kunywa, huwezi kunywa, lakini uko na kiu na huwezi kufa. Na jua ndio hiyo inakuchoma ile mbaya, Jua inakuchoma mbaya, kwa sababu jua kama jua ya saa hii itaongezwa mara 7. Jua yenye iko saa hii, yenye unasikia ikichoma saa hii, itakuwa hivyo mara 7. Sasa ujue hiyo ni ukali itakuwa ina gani ya hiyo jua. Itakuwa unasikia mtu anatembea akinuka nyama choma na hawezi kufa. Hiyo tu ni uchungu tu atakuwa akisikia. Manake Mungu anataka kulipizia watakatifu kizazi kulingana na yale wamepitia. Na watu watarealize when it's too late. Watarealize makosa yao kama wamechelewa. Wale hivi ambao hawataki kufuatilia maandiko watagundua makosa yao kama it's too late, wakati yenye mlango wa rehema umefungwa, mtu hawezi kusamehewa tena. Kwa sababu ukiangalia katika Zaburi, watu lazima watajua ukweli. Sasa watakatifu watakuwa sasa Mungu ameshawaweka mahali pake, yani anawaokoa. Atakuwa ameshaokoa wa nini? Watakatifu katika yale mapigo. Lakini waovu ndio watakuwa wakipatikana na ile mapigo. Na ndio mbingu itaandika. Yaani mbingu itahubiri. Hiyo siku ndio mbingu itakuwa inahubiri. Ndio nini itatimia? Zaburi 5:50 mstari wake wa 6 inasema hivi. Zaburi mstari wake wa 9 inasema hivi: na mbingu zatangaza haki yake, na mbingu zatangaza haki yake, kwa maana Mungu ndiye aliye hakimu. Unaona hapa, na mbingu zatangaza haki yake. Kwa hivyo mbingu zitakuwa zinahubiri, ndio zitatangaza haki ya Mungu. Mbingu zitatangaza. Na ndipo unaona katika Mathayo 24 mstari wake wa 30. Yaani watu wataona, tunaona mbingu zitahubiri. Na ndipo hii Mathayo 24 mstari wake wa 30 inatuelezea.
Ndipo itakapoonekana ishara yake mwana wa Adamu mbinguni, ndipo mataifa yote ya ulimwengu watakapoomboleza, nao watamuona mwana wa Adamu akija juu ya mawingu, akija juu ya mawingu ya mbinguni pamoja na nguvu na utukufu mwingi. Na ndiyo ya kwanza, kitu ya kwanza katika hiyo inasema ndipo itakapoonekana ishara yake mwana wa Adamu. Kwa hivyo kenye kitaonekana kwanza mbinguni ni ishara yake mwana wa Adamu. Ndio baadaye sasa Yesu ataonekana akikuja. Ishara ni gani? Ni amri 10 za Mungu zitajiandika katika mawingu. Amri 10 za Mungu zitajiandika katika mawingu. Ndipo hapo watu wataona wa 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 wa, kumbe hazikuisha, kumbe tulifaa kuzifuata. Hapo sasa ndio nini wataanza kusaga meno na nini, wataanza kulia na kusaga meno, kwa sababu wamehubiriwa amri za Mungu, wamehubiriwa amri za Mungu, hawataki kusikia. Wanasema hizo ziliisha, hakuna amri nini, tunaokolewa kwa neema nini nini, Na ambapo nimefunza kuhusiana na amri 10 za Mungu kama ziko ama haziko, tukaona katika Biblia ziko. Katika Biblia ziko. Na hizo hazitatoka hata after ukombozi, after dhambi, bado hizo amri zitakuwa, hazitaondoka milele. Hizo ni za milele, hazitaondoka. Kwa sababu hata Yesu tunaona Mungu alipoumba aliumba kwa siku, alifanya kazi kwa siku 6. Siku ya 7 akapumzika. Unafikiria Mungu alikuwa anapumzika juu alikuwa amechoka? Hapana, Mungu hawezi choka. Alipumzika juu hawezi kuvunja sheria zake. Kuna sheria ambayo ni ya saba, hata mbinguni iko. Hata mbinguni iko. Kwa hivyo alipumzika. Kwa sababu ya kupumzika juu amechoka? Hapana, alipumzika juu hawezi vunja sheria yake. Hapo ndio alistarehe. Akastarehe kwa sababu hawezi vunja amri zake. Kwa hivyo sababu ya jua kuchoma watu ni kwa sababu waliondoka katika ibada ya Mungu wakaenda katika ibada ya juu, ibada ya jua ambayo ndio ya Jumapili. Sun worship Sunday. Hiyo iko clear hivyo. Hiyo ndio sababu, yani ile mapigo itakuwa inapigwa, inapigwa, inapigwa kwa sababu watu walikatana na ya Mungu wakakubaliana na ya shetani, na ya shetani. Haya, tuende katika pigo la 6. Kabla niende katika pigo la 6, nilikuwa nimesema jua litaongezwa mara 7. Na kuthibitisha hilo, ningependa tusome Isaya 30 mstari wake wa 26. Inasema, tena nuru ya mwezi itakuwa kama nuru ya jua. Yaani ile wakati mwezi pia utaongezewa utakuwa kama jua sasa. Haya, na nuru ya jua itaongezeka mara 7. Kwa hivyo nuru ya jua itaongezeka mara 7. Kwa hivyo kama sasa unasikia ikiwa kali, itakuwa hivyo sasa mara 7. Na itakuwa inachoma waovu wenye walikatana na amri za Mungu. Na hapo hakuna kutubu. Hata ukitubu mlango wa rehema ushafungwa, maombi yako hayawezi kubalika. Sasa ni kupokea sasa mapigo. Sasa hii ndio watu wako na wakati wa kutubu. Haya, inaendelea. Kama nuru ya siku 7, yani wiki nzima, jua ya wiki nzima itaunganishwa kama nuru ya wiki ya siku 7 katika ile siku. Kwa siku katika hii ni mambo ya maajabu. Mambo ya maajabu sana. Katika siku ile ya Bwana, kama nuru ya siku 7 katika siku ile Bwana atakapofunga mapigo ya watu wake. Yaani wakati yenye atasimamisha mapigo ya watu wake, okay. Yaani ni mapigo yenye watu wa Mungu wanapigwa na wanadamu. Sasa mapigo yenye itakuwa inaendelea sasa ni ya kulipisha kizazi. Atakuwa analipishia kwa yale mapigo 7.
Hiyo sasa ndio atakuwa akiwalipizia kizazi. Kwa hivyo sasa mapigo ya wanadamu ya Wakristo itakuwa sasa imekoma. Hakuna. Na sasa hiyo inachomba hivyo, Wakristo wako huku tu duniani, bado hawajaenda mbinguni, lakini wao wachomeki. Lakini hao waovu wanachomeka. Na kuponya na kuliponya pigo la jeraha yao. Kwa hivyo sasa hapo hivyo hayo mapigo sasa yakiisha, yanapoendelea hivyo, sasa watakatifu watafurahia kwa sababu wanaona wameshalipiziwa kizazi. Wameshalipiziwa kizazi kwa sababu wamepitiziwa mambo mengi sana. Wanafunzi wa Yesu ukikumbuka vile waliuliwa na watu wengine wengi. Walipitia uchungu mwingi sana. Walipitia uchungu mwingi sana. Na hii mambo yote Mungu atakuwa akilipizia watakatifu. Watakatifu. Uthibitisho. Ufunuo 6 mstari wake wa 9 hadi 10. Na alipofungua muhuri wa 5, nikaona chini ya madhabahu roho zao waliochinjwa kwa ajili ya neno la Mungu na kwa ajili ya ushuhuda waliokuwa nao. 10. Wakalia kwa sauti kuu wakisema, E Mola mtakatifu mwenye kweli, hata lini kutolipiza, kutohukumu, mpaka lini? Hata lini kutokuhukumu wala kuipatia haki damu yetu kwa hao wakao juu ya nchi? Kwa hivyo tunaona watakatifu wanaitisha nini? Wanaitisha hukumu ya, yani wanaitisha haki yao. Haki yao ni kulipiziwa kizazi. Ndio maanake haya mapigo saba sasa yako. Kwa sababu Mungu lazima alipizie. Juu Mkristo hafai kujilipizia. Mkristo hafai. Tunaambiwa katika Biblia tusijilipizie. Wewe mtu akikulipizia achana, akikupiga kofi ili akikupiga kofi pande mpatie pande nyingine. Kwa hivyo mwanadamu hafai kujilipizia. Mwenye atakuja kulipiza ni Yesu, na anakuja kulipiza katika hii mapigo saba. Kwa hivyo Mungu atalipizia watu wake yale waliopitishiwa ama yale waliopitia. Waovu lazima watalipia. Mungu atalipizia. Kwa hivyo kwanza tutafakari hayo yenye tumefundishana. Imebakia mapigo mawili. Hayo mapigo mawili tutaangalia siku nyingine. Ni mapigo ya pigo ya sita ni ya mawe, ambayo mawe yatakuwa yatoka mbinguni, mawe makubwa makubwa. Taranta, mawe moja itakuwa kama taranta moja. Hiyo ni mfuko moja ya simiti, kwa hivyo hiyo ni 50 kgs mawe moja. Na pigo la saba ni giza. Giza itakuwa sehemu za Vatican. Huko mahali Pope anaishi, manake Pope ndiye ameleta giza ya kiroho. Pope ndiye mwenye kuleta hii giza ya kiroho. Kwa hivyo hayo mapigo mawili ya mawe na ya giza. Lakini yenye watu wanafaa kwanza tutafakari hayo. Yenye watu wanafaa kwanza kutafakari ni hayo.